Rahmatullahi wa barakatuh. Qala Allahu ta'ala, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Tumshukuru Allah, tumtakie rehema na amani Bwana Mtume Muhammad. Allah anasema, basi waoweni hao wanawake kwa mujibu wa sifa zenye kuwavutia, wawili, watatu, wanne. Ikiwa hamjajipanga kumiliki mke zaidi ya, basi endeleeni kubaki na mmoja huku mnakusanya nguvu. Aya hii inatutangazia wanaume mambo mangapi? Manne. Jambo la kwanza ni ruksa ya kuoa mke zaidi ya mmoja. Lakini jambo la pili, oa mtu unayempenda, oa mtu ambaye unahisia naye, usije ukamwoa mtu ambaye humpendi. Kwa nini? Expire date itakuja haraka. Taanza kusema simuelewielewi, kama naenda mbele narudi nyuma, si ulimchagua mwenyewe? Oa mtu ambaye unampenda, na hii ndio suna ya Bwana Mtume Muhammad. Jambo la tatu, idadi ya kuoa, mwisho wanawake wangapi? Wanne. Na jambo la mwisho, aya inamalizia, mkihofia kuto kuwafanyia uadilifu wake zaidi ya mmoja, ikiwa hamjajipanga hapa, hofu ama nguvu hapa, mambo matatu tucheze nayo. Jambo la kwanza, kuna quwwatul jimaa, kuna nguvu za heshima, yani milango ikifungwa ama mwanafunzi ukimwanzisha alifu bete mpaka afike ye wasalamu. Kama huna uwezo wa kumfanya mwanafunzi afute, endelea kukusanya nguvu. Waoaji mnanielewa? Wameshanielewa. Lakini mbali ya hivyo, nguvu ya uwezo ya kihuduma. Kazi sio kuoa, kazi ni kuhudumia ndoa. Wanawake, kazi sio kuolewa, kazi ni kuweza kutosha kwenye nyumba ili mume apate raha. Wengi wanaolewa lakini wamevaa viatu namba 10, miguu yao namba 2, bado wanapwaya, yani hawatoshi. Kwa hivyo nguvu ya tatu ndio ambayo nataka nicheze nayo hapa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ni nguvu ya uwezo wa kiuongozi. Hatuwezi kwenda kwenye ndoa zaidi ya mke mmoja ikiwa yale maarifa ya kiuongozi hatuna. Wanaume tunahitaji tuyatafute maarifa ya kiuongozi. Kwa nini? Ujuzi unaomwezesha dereva kuendesha mtambo mmoja si lazima sana umbebe kuendesha mtambo mwingine. Kwa mfano, dereva anayerusha ndege hewani ukimleta kwenye meli hawezi kuendesha meli, kwa kuwa kanuni za anga sizo kanuni za wapi? Za majini. Dereva anayeendesha meli huwezi ukampa greda la kuchimba visiki, kwa kuwa kanuni za kuendesha greda sio kanuni za wapi? Za majini. Kumbe ukitaka endesha mtambo mwingine lazima ufanye nini? Ukasomee. CV ya kumiliki mke mmoja, sahauni Waislamu, haitawabeba kumiliki zaidi ya mke mmoja. Ikiwa akili inakubali mitambo inatofautiana, kumbe wanawake nao wanatofautiana. Miongoni mwa tofauti za wanawake Katika ubinadamu wao na jinsia yao. Katika ubinadamu wanawake wanatofautiana kwa mambo mawili. Enyi wanaume wenzangu, tusiivamie ndoa ya ukewenza kabla ya kukusanya maarifa. Wa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Kimaumbile wanawake kwa ubinadamu mambo mawili, kuna swala zima la tofauti zao za kimaumbile na tofauti zao za kitabia. Twendeni kwenye ndoa ya zaidi ya mke mmoja, lakini tujenge ufahamu hawa wanawake wanatofautiana kimaumbile. Kwa hivyo, enyi wanaume wenzangu, inawezekana jaziba yako ya kupenda kwa hawa wanawake ikatofautiana. Jaziba ya kumpenda mwanamke mnene ama si mnanielewa? Inawezekana ikawa tofauti jaziba yako ya kumpenda mwanamke mwenye TV chogo, TV za kizamani zile. Inawezekana ikawa tofauti na jaziba yako ya kumpenda mwanamke mwenye TV nini flati. Mnalisoma? Acheni fujo kwenye ukewenza. Sio umeoa TV chogo unalielewa, flat screen unaipotezea. Anzeni kukusanya elimu kwanza. Wa anna Allaha qad ahata bikulli shay'in, Allah kila jambo amelitangulia kwa ilmu. Tena ma farratna minal kitabi fi shay'in, Allah anasema tujaacha kitu. Elimu za ukewenza zote tumefundisha, lakini je, mnatenga muda kuzisoma? Enyi viongozi, jaziba yenu kwa wanawake weupe huenda ikawa tofauti na hisia zenu kwa wanawake weusi. Mnapokea wanawake tofauti wanakuja kwenye ndoa, huyu chogo, huyu flat, huyu mweusi, huyu mweupe. Mjiandae kimoyo kwamba wanawake wanatofautiana, asona hiki ana kile. Kwa mwanze kujiandaa. Hatutegemei kusikia mwanamke kaongeza mke wa pili, alikuwa na flati sasa na TV chogo, kama jumla kwenye TV chogo. Acha fujo kwenye dini, tuachie fujo kabisa. Wanawake wanatofautiana kitabia, wengine wezi, wengine waaminifu, wengine wana busara, wengine micharuko, lakini wote hawa wamekubali wewe uwe mume. Mwanamke mkorofi kwa tabia yake, naye anahitaji apate mume mwenye busara amstahamilie ili apate haki zake zingine. Mwanamke mpole anahitaji mume naye atakayemstahamilia kwa ule upole wake. Sasa hizi tabia zingine inawezekana zikawa za kimaumbile ama ni za nini, za kuiga mitaani. Kwa mfano upole, tabia ya upole, wengine ni maumbile, ni wapole. Kuna wanawake wapole hata kwenye kupika ndani yuko slow. Ukitaka chakula ukaa hata masaa 4 bado. Mwingine dakika 5 faster hicho kishafika. Kuna wengine wanawake wana hamasa sana kwenye ndoa. Yaani yule ukiingia anajitoa baby wao, oh, anakuvamia, anakutuliza hapa. Karibu mume wangu, mkeo nimekuandalia mambo mangapi? Matatu. Chakula tayari, maji ya kuoga tayari, na mimi niko, ungependa uanze na nini? Taniua wewe. Lakini mwingine pilika hizi hawezi. Unaweza ukaingia mume kama akaingia kibaka, hata muda katulia tu kimya, vipi hivyo hivyo, mpaka unajiuliza huyu kalazimishwa kuolewa? Yaani umsomi. Mtapokea wanawake wanatofautiana hamasa. Sasa inawezekana zile tofauti zao za kitabia, wizi nini, inawezekana huyu uliompokea hakupata haki ya malezi kwa wazee wake, huyu mwingine kalelewa kwa nani? Wote hawa wamekuja kwako, wamekupa nafasi, wewe ndio mwalimu. Je, unatosha? Do you deserve? Unastahili? CV ya kumiliki mke mmoja haikutoshi kumiliki mke zaidi ya. Kijana kaoa akaongeza mke wa pili, Haya masomo hajasoma, ila elimu ya lugha Kiarabu nini dini kaisoma sana, sawa. Kaongeza mke wa pili. Mke wa pili huyu alipokuja anasoma mazingira, anamtuma mtoto wa mke mwenzie, kamshtue baba yako yupo kijiweni, mwambie hivi, adhana imeshalia, wanaume wanatakiwa wakaswali jamaa wapi? Msikitini. Kwa hiyo kijiweni hapo uondoke. Watu wasema ehe, mwanangu mpaka unaletewa mtoto ehe. Lakini mwanamume huyu kwa CV yake ya mke mmoja ya kuto kujali swala, anaenda kwenye mipira, keshamfokea sana mke kusema asemi, anaona kwamba ule utaratibu ndio kwake sahihi. Mke wa pili aliyeolewa anajitambua, mbali ya kumtumia mtoto akamshtue kijiweni kwa ajili ya swala ya jamaa, usiku akichelewa anaenda kwenye mipira, anamwambia mme wangu, sheria ya dini, mme uruhusiwi kuwa nje ya nyumba baada ya swala ya nini ya Isha. Hizo unazofanya wewe fujo, na wewe ndio kiongozi. Huyu bwana akaanza kuambia watu mtaani, mwanangu nimeongeza mke wa pili, anasema huyo balaa, mara niletee mtoto kijiweni, mara nikataze kwenda kwenye mpira, mbona mwenzake afanye haya? Wewe unalinganisha uongozi wa dhulma na huyu anajua haki, utapata tabu sana. Naeleweke. Kwa hiyo wanaume wengi tunafeli kwenye ukewenza kwa sababu tumekwenda kwenye ukewenza na CV ya mke huyo, wakati wewe una bado memory card yako ilikuwa hujajaza vitu. Kwa hivyo unatakiwa ujue wanawake, lakini wanawake wana tofauti ya kijinsia. Wataalamu wa sayansi ya mawasiliano wanasema mwanamke